Guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama wewe ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So, kama mnavyoona hapo kwenye title yetu ya leo, tunaenda kuongelea vitu 10 ambavyo vinamkera sana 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 makeup artist. Watu wanafanya pengine hawajui kama vinakera, pengine wanajua wanafanya makusudi, sielewi, lakini leo tutaenda kuviongelea vitu hivyo. Na ni vingi kwa kweli, vitu ni vingi, lakini nimechagua 10 ambavyo ni vya muhimu zaidi kuviongelea. So, let's get into it.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Kitu cha kwanza, kutaka kuonekana kama mtu mwingine. Mtu anakuja na picha ya makeup, let's say labda ya Lulu au Wema Sepetu, anakwambia nataka niwe kama Wema au nataka niwe kama Lulu. Serious jamani, ninaweza kufanya makeup kama ya Wema, makeup kama ya Lulu, lakini siwezi kukufanya wewe uonekane kama Lulu, uwe kama Lulu. How? How? Mimi ni makeup artist, sio mfanya surgery. Kama unataka kuwa exactly kama Lulu, then you need to do surgery. Sio makeup artist anaweza kufanya hiyo kazi. Hakuna. Anachoweza kufanya ni makeup kama ile, lakini kukubadilisha muonekano wote wewe kuwa kama Lulu au kuwa kama Sepenga ni no, kwa kweli haiwezekani, and it's really annoying, very annoying. Mtu anakwambia akijua kabisa kwamba haiwezekani. Mimi hapa nilipo na mishavu yangu kama hii, niende nikamwambie mtu nataka niwe kama Wema Sepetu, inawezekana wapi? Inatokea wapi hiyo habari? Niende zangu huko nani Korea wakanichanje chanje sura hiyo ni wewe kama Wema Sepetu, lakini eti makeup artist haiwezekani. Kitu cha pili, maana nimeviandika hapa jamani, msishangae ninavyoangalia chini. Kitu cha pili ambacho kinakera zaidi, mtu hasemi anataka nini, alafu ukishamaliza akishajiona, mimi nilikuwa hata sitaki hivi. Ulikuwa hutaki hivi, sasa ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unatakaje? Maana nimekuuliza mwanzoni unataka muonekano wa aina gani? What are you looking for? And you were like, mi chochote tu, sitaki chochote, wewe fanya tu unavyoweza na kuamini. Alafu mwisho wa siku, sikutaka hivi, ulitakaje? Oh, hapa sijui ungeniweka hii. Why hukusema mwanzo? Hicho kitu kiukweli kinakera, kinakera sana. Kitu cha tatu, watu wanatumia simu sana. Yaani mtu unamremba muda wote yuko, alafu ukiangalia sasa, bora hata labda iwe ni emergency, mtu hata anakuomba naomba niongee na simu mara moja, au naomba ni text huyu mtu mara moja. Yaani yeye ni muda wote kuanzia unaanza yuko tu hivi, ni unahangaika naye, hawezi hata kunyanyua uso. Ukimwambia nyanyua uso, yuko hivi, angalia juu, simu yake iko hivi, angalia juu. Ninaposema angalia juu, ina maana macho yaende juu hivi. Sasa wewe ukinifanyia hivi, bado macho yako chini, mimi sitaweza kufanya kile ninachotaka. Mtu muda wote upo kwenye simu, au unamremba yeye yuko anaongea ongea na simu. Jamani, inakera kiukweli, inakera na inamchukua muda mrefu yule makeup artist kufanya kazi yake, na kati angeimaliza kwa haraka zaidi. So hicho ndo kitu cha tatu. Kitu cha nne, mteja anakuja late. Let's say amekupigia simu, bwana naomba nije saa 10, anakuja saa 12, anakuja kachelewa, alafu akija anakuharakisha wewe, anataka umrembe haraka haraka. Kaja saa 12, saa 12 na nusu anataka huo ushamaliza, anatakiwa sehemu fulani. Kwa nini ukuja kama tulivyopanga? Kwa nini usifuate ile appointment? Kwa mfano ungekuwa unaenda labda tuseme unaenda wizara fulani, una appointment saa 10, ungechelewa? Au kwa sababu ni mimi tu makeup artist, mnatudharau nini, ataenda muda wote si yupo? Hiyo kitu kiukweli unakera mteja, unakera, lakini ndio hivyo, hatuwezi kukuambia. Umepanga saa 10, basi njoo hata saa 11 ili umpe muda wa kutosha makeup artist wako akurembe vizuri, kwa sababu unavyomharakisha ukitoka hapo vibaya, yeye ndo anapata sifa mbaya, kazi yake ndo inaonekana mbaya, na utasema kwamba oh, nilichelewa. Takaa kimya kimya. Ah, yule bwana yule tena, na wewe unachomelea hapo msumari, unasema hata hajui kuremba au zee. Kumbe wewe mwenyewe ulichelewa na umefika pale unamharakisha, hukumpa nafasi ya kufanya kitu ambacho alitakiwa kufanya kwa uhuru.
Kweli inakera sana. Kitu cha tano, mtu unamremba kila saa anajikagua. Yaani ukimchora tu nyusi, umeanza tu nyusi, ngoja hapa, Jamani, muache mtu afanye kitu uone matokeo alafu ndo umwambie. Let's say at least basi amalize kukutengeneza nyusi alafu ndo uangalie. So anaanza tu, yani ile ameanza tu kashika penseli ile anachora tu. Ngoja, ngoja. Sasa kazi itaisha kweli namna hiyo? Itaisha? Tutamaliza kweli? Maana kila hatua unanikagua, kila hatua unanikagua, maana imekuwa kama nipo kwenye nekta. Nasaishwa hapo. Mkaguzi kama vile nafanya practical. Mkaguzi yuko hapo ananiangalia. Jamani. Kweli hicho kitu sio kizuri. Mpe nafasi afanye, at least muache afanye hatua moja, uangalie iko sawa, kuna cha kurekebisha, mwambie mimi napenda hivi. Lakini sio kuchora tu. Kapaka eyeshadow. Hapa hivi hivi. No, hatuendi hivyo jamani, hatuendi hivyo. Tupeni nafasi ya kufanya kazi, sawa? Kitu cha sita. Kitu cha sita ambacho kinakera na kinahuzunisha. Sio kukera tu, kinahuzunisha kwa sababu kinamfanya mtu anakosa nguvu. Ni kukompea kazi ya mtu mmoja na kazi ya mtu mwingine. Inakera sana kwa sababu yani mimi nasemaga kuwa makeup artist, kama mnavyosema artist, msanii, hiyo ni sanaa, hicho ni kipaji. Hatuwezi Zakia akafanana labda na Faiza. Vipaji vyetu ni tofauti. Kama unavyoenda kwenye mziki, kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Jux, kuna nani huyo Harmonize, wote ni wasanii, lakini kila mtu mziki wake tofauti na mwingine. Kwa hiyo huwezi kutegemea eti kila mtu awe kama Levy Makeup. Ni ngumu. Kila mtu ana kipaji chake, kila mtu amezawadiwa design yake ya kufanya makeup. Makeup unayofanya mimi sio anayofanya mtu mwingine. Makeup anayofanya mtu mwingine sio anayofanya mimi. Wote lakini ni ma makeup artist. Kila mtu ana ubunifu wake. Kwa hiyo unapoenda pale unaanza kucompare, mbona kazi yako haifanani na fulani? Of course ni watu wawili tofauti, hatuwezi kufanana. Ukitaja tu majina hatufanani. Mimi Zacky yule Levi, mimi Zacky yule Salimo, vitu viwili tofauti. Na kama ulikuwa unataka kitu exactly kama cha Levi, nenda kwa Levi. Very simple. Kwa nini uende ukamstress mtu au ukamput down mtu namna hiyo, eh? Sio vizuri kiukweli, inakera, inakera sana. Kitu cha saba. Yaani hiki ndo kinatiaga hasira. Una negotiate price, tayari umeshafanyiwa kazi. Umeenda au umepiga simu. Unafanya makeup shilingi ngapi? Let's say amekwambia 10,000 au 15,000 au 20,000. Umekaa, amekuremba mtu wa watu, kama ni mkaka au mdada, amekuremba, ameshamaliza, unamwambia oh, lakini uliniambia 20,000 lakini mimi nina 15,000, sasa tunafanyeje? Kwa nini hukusema yote hayo kabla hatujaanza makeup? Nikajua kabisa kwamba mimi nafanya kazi ya 15,000 badala ya 20,000. Kwa nini umfanyie mtu hivyo? Imagine ndo wewe umeenda, mtu amekujia kwako alafu anakufanyia hivyo, utajisikiaje? Mwambie bwana, mimi uliniambia makeup yako unafanya 20,000 lakini mimi nina 15,000, naomba nisaidie kama inawezekana. Kama anaweza kufanyia, kama hawezi akurefer kwa mtu mwingine ambaye ataweza kufanyia kwa bei hiyo. Sio unasubiri tayari kashamaliza kufanya makeup ndo unamwambia. Yaani hiyo ni kama vile unataka utaki, mimi ndo nakupa 15,000. Habari imeisha, which is not fair. Sio sawa kabisa. Makeup ni kazi kama kazi zingine, makeup ni biashara kama biashara nyingine. Mtuchukulie serious na sisi, msituvunje moyo kiasi hicho. Msifanye kazi yetu tuione ngumu au mbaya, kumbe ni nzuri na tunaipenda. Sawa. Kitu cha nane. Hawa tunasemaga hii ni dharau. Sio kumkera tu mtu, ni kumdharau. Ile una assume kwamba kazi yake ya makeup sio kubwa. Yaani si unanipaka tu foundation kidogo, yani kidogo tu bwana, hiyo bei mbona kubwa? Kupaka tu wanja na hiyo eyeshadow jamani. Kupaka makeup sio kazi ndogo.
Yaani usitoke huko unakotoka unakuja unafikiria kufanya kazi ya makeup ni ndogo, ni kubwa. Inaumiza tena, yani ni inaumiza vibaya mno. Na wala usifikirie kwamba mtu anakwambia price kwa sababu ya nani, ya vitu anavyokupaka. No, anaweza akakupaka kitu kimoja na price ikawa kubwa. Kwa sababu ile ni talent, ule ni muda anatumia, nguvu. Kwa hiyo anapotaja price ha include nani peke yake product. Kuna vitu vingi vinakuwa included. Kwa hiyo usiende pale ukaassume anachokifanya ni kitu kidogo alafu mlipe hela ndogo. No, kama amekwambia ni 20,000 mlipe, usimwambie tu jamani si wanja tu na poda nikupe 10,000. No. Unataka 10,000, go find someone anayefanya kwa 10,000. Au omba kistaarabu. Usimwambie si ni hivi tu, si ni hivi tu. That is very annoying. Very annoying. Alafu inatia hasira. Namba 9. Kitu cha 9 ni wale watu ambao amefanyiwa na mtu fulani. Let's say huyo mtu anatumia MAC product. Anakuja na kwangu, anataka, ana choose. Nataka kabisa, nataka unifanyie makeup lakini unipake foundation ya MAC. What if I don't have it? Eh? Ukimuuliza umefanyiwa na nani hiyo makeup ya kutumia MAC, fulani amenifanyia hivyo. Kwa hiyo na wewe nataka unitumie MAC. Mi sina sasa, mi natumia Maybelline, mi natumia Zikel. Kwa nini uje uni stress namna hiyo? Alafu sasa unataka hivyo nitumie MAC foundation, price unaolipa sio kama ile ya kule ambayo wanatumia MAC foundation. Kwa sababu MAC foundation huwezi kuipata kwa 50,000. MAC foundation uweke 160,000, alafu unakuja unaniambia nikupake makeup ya 20,000 kwa foundation ya 160,000. Where? Eh? Kule unapakimbia ambako wanatumia MAC foundation kwa sababu hela yako ni ndogo. Unakuja huku unaleta tena udivo, unataka uchague kabisa product. Jamani, maisha yaendi hivyo. Haikubaliki hiyo kabisa. Wewe lipa, niachie mimi nifanye kazi yangu. Mimi naweza nikatumia nani foundation ya bei rahisi, lakini original ambayo itakutoa vizuri. Na siku zote linapokuja swala la makeup product, sawa, ina uzuri wake, lakini kikubwa zaidi ni jinsi unavyofanya ile makeup, sio nini unachokitumia. Unaweza ukatumia MAC na bado kama hujui hujui. Na unaweza ukatumia Zikel, ni foundation nzuri, na ukatoa kitu kizuri vibaya mno, hadi yeye mwenyewe akasema anajiangalia nimependeza, sikutegemea. Msitufanyie hivyo jamani. Tupeni nafasi ya kutumia vitu ambavyo tunaweza kwa uwezo wetu, na tupeni nafasi ya kutumia kipaji chetu kuwatengeneza vizuri kwa nafasi jamani, kwa uhuru, bila stress. Sawa? Kitu cha mwisho. Hiki kinasikitisha sana. Kinasikitisha sana sana sana. Hii ni ile tabia ya mtu kumdharau mfanya kitu fulani kwa sababu tu hana jina. Unanidharau makeup artist mimi kwa sababu sina jina. Yule kule hana jina, au kwa sababu umemzoea Zakia, yule kule kwa sababu hujawahi kwenda kwake, basi unaanza kumdharau. Au ulimzoea fulani ambaye ukiingia Instagram ana page yake imetarada hadi ana jina, followers laki nini. Kwa hiyo unakuja kwangu mwenye followers 1000, 2000, 3000, unaanza kudharau. Sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Yaani mtu anakuambia kabisa, unaweza kweli, maana page yako haina hata followers wengi. Unafanya kazi nzuri kweli. Yaani anaongea vitu mpaka wewe mwenyewe unajiuliza huyu vipi? Kama alikuwa anaona mimi siwezi kufanya hii kazi, kwa nini amekuja? Kwa nini hajarifaa watu wengine basi kabla ya kufika na kuanza kuniambia vitu kama hivyo? Kwa sababu kweli inamtoa hata ile mood ya kufanya kazi mtu. Tusiwe na mambo ya namna hiyo, tuwe tunaweka utu mbele kwanza. Unajiuliza mtu angekuja kwangu angeniambia kitu kama hicho, mimi nitajisikiaje? Alafu na wewe ndo umwambie mtu. Siku zote unaambiwa usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwingine. Kwa hiyo jiulize, ninavyomfanyia huyu hivi, je, mimi nikifanyiwa nitafurahi? Kwa sababu unavyomwambia hivyo unamput down, anajiona yeye sio mtu, anajiona kama vile yeye hajui kitu, kumbe anajua. Na pengine huyo unayemwambia umeona picha zake huko Instagram, kumbe picha zimekuwa edited, akionekana mtu live ni kituko vibaya mno kuliko hata wewe unayemdharau. Kwa hiyo jamani, Tuache kufanya vitu kama hivyo, vinatukera jamani, vinatukwaza sometimes, vinatukatisha tamaa, vinatusikitisha mno mno. Sawa. Maana naona kama nimetoa mzigo, nimetoa dukuduku jamani. Da. Mtihani kukaa na vitu kama hivi moyoni. Hatari. Anyways guys, ndio tumefika mwisho wa video yetu ya leo. Kama umeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile usiache kusubscribe hapo kama ni mara yako ya kwanza na ku turn on notification kwa kubonyeza hicho kikengele ili kila nikiwa na post na wewe unakuwa unapata taarifa. Kwa chochote ambacho unapenda kuona mimi nakifanya kwenye video zetu zinazofuata, comment hapo chini, mimi nitafanya kwa ajili yako. Usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.